Captain, timu inaondoka bila wewe, lakini naamini kivuli chako watatembea nacho. Maandalizi yakoje sofa mpaka sasa?
Kiuhalisia niseme kwanza niwaambie tu, nafikiri katika jambo ambalo tuliandaa kama unakumbukizi, tuliandaa mashindano makubwa sana hapa, na kiukweli kiupande wa timu hatukuweza kufanikiwa vizuri. Nafikiri hiyo ndo kitu ambacho tumekaa chini tukajiuliza, management nzima yote ya Q-Master na mimi kama captain kiongozi wa wachezaji tukasema tufanye nini. Ndio maana ili jambo lilivyotokea, tumekaa chini tumepanga programu nzuri ipasavyo, ni mazoezi. Mimi kwa upande wangu kikosi kilichoenda na kinachotarajia kwenda kiuhalisia, nafikiri wewe kama shahidi umekuja unajionea watu nini wanafanya kiuhalisia. Nafikiri tunataka twende tukalipe machungu ya namna gani ambayo turekebishe yale makosa ambayo nafikiri tulifanya tulivyoandaa mashindano yetu tukafanya vibaya. Kwa hiyo nafikiri kikosi kiko imara, kiko vizuri sana.
Watanzania wapenda mchezo wa pool table, macho yako kwenu, masikio yako kwenu. Kikosi kinachokwenda kuwakilisha nchi, kinachokwenda kuwakilisha klabu ya Q Masters, ukikitazama kilivyosoma mapungufu yaliyojitokeza na maandalizi kuelekea kwenye mashindano yenyewe, nini unakitazama, nini unakiona?
Yani nafikiri mimi naweza nikasema hivi kiuhalisia, ndio maana nasema Q-Master ni taasisi ni kubwa sana, kwa sababu kila mtu ana perform kwenye nafasi yake. Yaani tukija kila kitu mtoto hawezi kufanya vizuri kama familia haiko sawa, hajamtengenezea njia nzuri ya kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambayo mara ya kwanza labda tulikosa, tulienda, tulikuwa hatujaona. Kwa hiyo baada ya kufeli mara ya kwanza nafikiri kwa maandalizi ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika kwenye mashindano haya tunayotarajia South Africa ni makubwa sana, ni makubwa kama unaweza kuangalia. Tuna manager ambaye nashirikiana na mimi kama captain kwa upande wa programu ya mazoezi kujiweka sawa, kwa sababu nafikiri ushindani utakuwa ni mkubwa sana. Kama unavyojua Q-Master inatazamwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ujio tunaoenda tuwezi kutazamwa tu kama kawaida, tunajua bwana hawa jamaa amekuja na walifanya kitu fulani, kwa hiyo lazima upinzani utakuwa mkubwa. All ni all ni mchezo, matokeo yote tunabeba, lakini lazima ujiandae unapoenda kukabiliana na mpinzani wako. Kwa hiyo mimi niweze tu nikasema maombi muhimu kama Watanzania, kwa sababu tunaenda kuwakilisha kama Q-Master, tunaenda kuwakilisha kama nchi, tunabeba bendera. Kwa hiyo Watanzania tunajua wanatufuatilia, watatuangalia, na mimi ni waahidi hatutawaangusha, ila tunaomba maombi yenu tafadhali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.